Taarifa kwa umma. Abiria waihujumu treni ya mwendokasi.
Na ripoti kutoka mkoani Morogoro ambapo taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa mkoa wa Morogoro imebaini baadhi ya abiria wanaotumia treni ya mwendokasi kuihujumu serikali. Abiria hao ambao wamekuwa wakikata tiketi za kutoka jijini Dodoma kufika hapa mkoani Morogoro, lakini badala yake wamekuwa hawashuki na kupitiliza hadi jijini Dar es Salaam, huku wengine wakitoka jijini Dar es Salaam kukata tiketi za kushuka mkoani Morogoro, lakini pia vile vile wamekuwa hawashuki na kupitiliza hadi jijini Dodoma. Naibu mkuu wa TAKUKURU mkoa wa Morogoro Christopher Mwakajinga ametoa taarifa kwa waandishi wa habari namna abiria hao wanavyohujumu serikali. Hizi ni ripoti za Ayo TV na millardayo.com. Mimi ni Jacob Sonyo.
Taarifa kwa umma. Abiria waihujumu treni ya mwendokasi. TAKUKURU mkoa wa Morogoro imebaini uwepo wa abiria wachache wanaotumia treni ya mwendokasi SGR kuto kulipa nauli kulingana na safari wanazofanya, hali ambayo inaweza kupelekea shirika la reli Tanzania kushindwa kujiendesha kwa siku zinazokuja. Uchunguzi uliofanyika umethibitisha kuwa baadhi ya abiria wanaotoka Dar es Salaam, hususan wanaolipa nauli za kuishia vituo vya njiani kama vile Pugu, ambao nauli yake kutoka Dar es Salaam Pugu inakuwa shilingi 1000, Soga wanaolipa shilingi 4000, Ruvu ambao nauli yake shilingi 5000 na Ngerengere ambao shilingi yake ni 9000, badala ya kushukia katika vituo vyao, yani vituo husika, wamekuwa hawashuki na wanaendelea na safari hadi kituo cha mwisho ambacho ni Morogoro, hali inayopelekea shirika kupata hasara. Baada ya kupata taarifa hii, TAKUKURU ilifanikiwa kufanya kikao na uongozi wa shirika la reli SGR kwa ngazi hapa Morogoro, ambao walikiri kuwepo kwa hali hiyo kwa baadhi ya abiria wasio waaminifu. Uongozi umeahidi kuweka utaratibu wa ukaguzi wa tiketi na pia kuchukua hatua kali dhidi ya abiria yeyote atakayebainika, ili ikiwa ni pamoja na kuwalipisha faini, ambayo faini hiyo ni mara mbili ya ile nauli aliyopaswa kulipa. Nadhani kama sisi ni watumiaji wa huo usafiri, nadhani kwa sasa tunaona hatua zinazofanyika ndani ya treni ambapo kuna ukaguzi wa mara kwa mara unafanyika. Sasa nitoe rai kwa abiria wanaosafiri kwa kutumia treni ya mwendokasi kuwa waaminifu na wakweli. Wanapolipa nauli ziendane na safari wanazofanya ili shirika letu liweze kutoa huduma iliyokusudiwa. Kinyume chake watachukuliwa hatua kali za kisheria. Siwezi nikasema ni tatizo kubwa sana, kwa sababu tulikuwa, unajua, kitu kipya kinapoanza mnaanza kufanya ufuatiliaji, kwamba sisi tunakaa, ndio maana sisi tunafanya chambuzi za mifumo kwamba hao wenzetu ndio wameanza. Je, katika utekelezaji wa majukumu yao kuna mapungufu yoyote? Kwa hiyo naweza mimi nikasafiri nikaenda Dar na kurudi, nikaona je, hapa katikati kuna nini ambacho kinafanyika? Kumbe na excuse mimi ya kukata tiketi hadi Soga, hata nikapitiliza hadi Morogoro, na nikishuka sisikaguliwi kwamba nilipokaguliwa ndani ya treni yameisha, nikitoka huko. Kwa hiyo kama nilikaguliwa Pugu, ina maana mimi nikipitiliza ni moja kwa moja. Kwa hiyo tumefanya study hiyo, tumeona kuna tatizo. Sasa kama kuna tatizo ni kwa wangapi, inakuwa ngumu kwa sababu ni kama utafiti unaofanyika. Sasa hatuwezi tukakaa tusubiri tatizo liwe kubwa ndio tuseme lifanyie kazi. Ni lazima tuwashtue kwamba jamani, ndio mnaanza, lakini kuna changamoto hii mmeiona. Nao bahati nzuri kama walivyo respond kwamba iko swala wameliona. Kwa hiyo wanafanyia nini? Wanafanyia kazi katika kulidhibiti. Sasa hatuwezi tukaishia ni sisi na wao, lazima umma ujuzwe kwamba jamani, serikali imeingiza hela zake nyingi, mradi ule ni mkubwa, na kama tunavyoona tunategemea ufike hadi Mwanza, tutataka kesho ufike hadi Kigoma. Sasa kama sisi wenyewe ndio tutaanza kuhujumu, tunaweza tusifike. Ndio maana tukasema tu, kwa sababu sisi tuna kipande chetu Morogoro, tuna kaeneo ketu, tukianza sisi, wenzetu wa Dodoma wataliona hilo, wenzetu wa Dar es Salaam wataliona hilo. Ndio maana tukasema tunapozungumzia hii jukumu letu la uzuiaji rushwa, katika kuzuia inabidi Tuangalie mianya iko wapi, yaani tuwai kabla tukio halijawa kubwa, kwa sababu tuje uhalifu unaongezeka na uhalifu unaonekana mkubwa kwa sababu wahalifu wako mbele ya sisi vyombo vya nini vya usalama. Ule umbele wake ndio maana unajikuta wao tayari wana mbinu zao wanafanya, sisi kama tunaanza kufuata mbinu. Ndio maana tunapokuja kwamba na udhibiti kwamba no, tuwekeze nguvu kubwa na resources nyingi katika kudhibiti, ambayo inaweza ikatusaidia katika kupambana. Yaani tusije tukaingiza nguvu nyingi katika kupambana wakati tungeweza kulizuia.
Leo Tanzania hakuna tofauti na Ulaya. Wanatokea watu baadhi yao hawapendi maendeleo haya yanayofanyika na kazi nzuri anayoifanya mama yetu Dr. Samia Suluhu Hassan kwa muda wake wa miaka 3, badala yake wanamhujumu. Ni kitendo ambacho mimi kusema kweli sikipendi na sitakipenda na sitakifurahia. Ni jambo baya sana. Naomba viongozi wa mkoa wetu wa Morogoro jambo hili walifanyie kazi kwa kadiri iwezekanavyo, kwa kadiri ya uwezo wao, lisionekane kote na katika maeneo yote ambayo yanayogusa hii reli yetu, kuanzia mkoa wa Dar es Salaam, Pwani, Morogoro na Dodoma. Wote tuwe macho, tuwaone watu wabaya hawa ambaye wanaihujumu nchi yetu kwa maendeleo.